Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hali ambayo ulipitia, Bwana anasuluhisha kwa mambo yako. Na Mungu amekuhifadhi, hakuna mfupa umevunjika. Katika hali yoyote ana suluhisho ya maisha yako. Hata kama pastor hakujua, lakini Mungu wako alijua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usiache Mungu, usipotee, usiache imani kwa sababu ya mambo ambayo unapitia. Kayerire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo. Nĩnjũĩ we wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagũthurire wĩ wakwa, ona ũngĩkorwo ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũyĩ, ona ũngĩkorwo ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, ya kwamba hata kama unapitia hiyo shida unayopitia, Mungu anasema ninajua wewe ni wangu. I love you, ya kwamba ninakupenda. Kuwekwa kwa simba haikuzuia Mungu kuwa na Danieli. Mungu alikuwa bado na Danieli. Meshaki, Shadraka na Abednego wamewekwa kwa moto, haikuzuia Mungu kuwa na wao kwa moto. Na nikio rera Isiraeli arera Jakubu atiriri, ona ũngĩkorwo ũragerera thĩna icio ũragerera, niĩ ndĩ hamwe nawe. Mimi niko pamoja na wewe. I assure you in the name of Jesus. Mungu yuko pamoja nawe. Msikate tamaa. Msikate tamaa. Msivunjike moyo. Msiende kwa miungu ya Baali hadi kwa sababu Mungu hajatenda. Yuko pamoja na wewe. Nimekushika mkono. Hautagharikishwa. Hiyo bahari, hiyo mito haitakugharikisha. Mimi niko pamoja na wewe. Nimekuita kwa jina. Mungu atasuluhisha mambo yako. Endeleeni kumngojea Bwana. Msikate tamaa. Msivunjike moyo. Sikia. Katika maisha yako fanya hivi, usiogope itakuwa namna gani. Usiogope itakuwa vipi. Usiogope utakuwa namna gani. Simama imara na useme, ninajua Mungu wangu anaishi. Ninajua Mungu wangu anatenda. Atatenda. Ninajua atatenda. Ninajua atatengeneza njia. Ninajua. Hey. Najua Bwana anatengeneza njia kwa, najua mimi, najua Bwana. Kwa hivyo usiogope itakuwa vipi. Mungu atatoa suluhu ya hiyo mambo. Mungu atatoa suluhu kwa hiyo kesi yako. Mungu atatoa suluhu kwa hiyo mambo ambayo unapitia. I tell you, Bwana atatoa suluhisho. Kama umeachwa ni sawa, achika, lakini ujue kuna suluhisho la Bwana. Praise the name of the Lord. Kama amekuwekelea is okay, lakini ngojea suluhisho ya Bwana. Kama wamekuacha ni sawa, lakini ngojea suluhu ya Bwana. Yawezekana wamekutenga is okay, ngojea suluhu ya Bwana. Bwana atasuluhisha. Praise the name of the Lord. Hana akakaa akingojea na akapata suluhu ya mtoto. Shida yake ilikuwa ni kuzaa, na Bwana akamsaidia na akazaa. Si Bwana akusaidie na wewe uzae kwa jina la Yesu. Hata mtoto wa kuzaa sasa. Ikiwa ndo huo, yeye no uciare. Ikiwa ndo wa no uciare. Ona utarĩ na nyũngũ Ngai no atume ũciare. Ngai ni wa ciama, sema amen. Anatenda miujiza, yeye ni wa miujiza.
Sema haleluya. Mtumainie Bwana, mtegemee Bwana, mwamini Bwana kwa sababu yeye ni wa miujiza. Praise the Lord. Yeye ni wa miujiza. Kwa hivyo usiogope itakuwa vipi, usiogope itatendeka vipi. Wewe muamini Bwana, wewe mtumaini. Mtu aseme amen. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo usiogope itakuwa namna gani, usiogope itatendeka vipi, usiogope itakuwa namna gani. Nimekuja nikwambie Bwana atasuluhisha. Bwana atasuluhisha. Asuluhishe shida yako, asuluhishe matatizo yako, asuluhishe kilio chako, asuluhishe aibu yako, asuluhishe ndoa yako, asuluhishe watoto wako, kwa sababu yeye ndiye anasuluhisha. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Deputy Governor amekuja. Karibu sana Bwana Mungu. Na ana manifesto atasuluhisha mambo yenu. Na mimi nawaletea mbinguni niwaambie Baba amenituma, hayo mnapitia, anasuluhisha yenu. Msimuache Bwana. Msimuache Bwana. Msimuache Jehova kwa sababu ya yale mnayopitia. Akamwachilia Danieli mpaka aingie kwa simba. Lakini akiwa kwa simba akatoa suluhisho. I make sure simba hawana appetite ya kula. Hawana haja ya kula. So simba ikakaa, wakaja kuangalia Danieli, wakakuta bado yuko hai. Na akapata suluhisho yake kwa huyu Mungu. Wakamweka Meshaki, Shadraka na Abednego kwa moto. Na huko ndani ya moto Mungu akatoa suluhisho. Moto ukakataa kuwachoma. Mungu anasuluhisha mambo. In the name of Jesus. Si muamini Bwana na mtumainie Bwana. Si muamini Bwana na mpende Bwana. Si muamini Bwana na mngojee Bwana. Akusaidie nini watu wa Yesu? Akusaidie katika jina la Yesu. Amen. Deputy amekuja amekuta neno la kusaidiwa. Msaidiwe kabisa. Msaidiwe. Msaidiwe kwa jina la Yesu. Bwana atoe suluhisho kwenu. Chochote mnahitaji, Bwana alete suluhisho. Sema amen. Ninaenda kumaliza. Namalizia. Usinungunike kwa nini haya yamenipata. Usinungunike kwa nini napitia haya. Usinungunike kwa nini Bwana umenifanyia hivi. Biblia imesema vipi? Wathesalonike wa kwanza 5:18. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Soma. Hujafika hapo. Mshukuruni Bwana kwa hiyo, lazima tusome. Mahubiri yote nilikuwa nawatajia, wewe unasoma. Hiyo ndio ya mwisho nasoma. Very important. Baba yake umefika bado.
First Thessalonians.
Chapter 5 verse 18. Hakuna amefika. Mimi nangojea amefika haraka.
Shukuruni kwa kila jambo,
Mshukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu
kwenu katika Kristo Yesu.
kwenu katika Kristo Yesu. Turudieni tena, mshukuruni.
Shukuruni kwa
Mshukuruni Bwana kwa kila jambo.
jambo.
Badala ya kuongea vibaya, badala ya kunung'unika, badala ya kuteta na kuona kana kwamba wewe kwenu hakuna Mungu. Halo. Hata kwenu Mungu yuko. Usinung'unike, usiseme ni kana kwamba uliniacha. Hapana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu unaweza hata sasa kunisaidia. Ninakushukuru kwa uwezo wa kunisaidia. Ninakushukuru kwa neema ya kuniondoa mahali napitia. Mungu wetu anaweza. Kwa hivyo usinung'unike.
That 8 good years. Jamaa aliamka akaambiwa, now inuka uende zako. Na bado suluhu ilipatikana. Ya mwisho, ishi maisha ya kumwamini Mungu. Muamini Mungu peke yake. Katika hiyo hali, katika hayo mambo, katika hiyo changamoto, umwamini Mungu. Ayubu 19:25 anasema, mimi najua mteteaji wangu bado yuko hai na hatimaye nitasimama. Kwa hivyo alikuwa ako chini, down, chini, lakini najua nitasimama. Anamwamini Mungu wake. Katika hiyo mateso anamwamini Mungu ataondoka. Katika hiyo aibu anamwamini Mungu ataondoka. Katika hayo machozi anamwamini Mungu. Kuna siku itaondoka. Kuna siku nitamaliziwa hii shida yako. Mwamini Bwana. Mwamini Bwana. Hebrews chapter 10 verse 8. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. So katika magumu, katika mazito, katika raha, katika mambo yote, kuwa na imani na Mungu wako. Anaweza. Ana Baba Yehova Mungu wangu, ninakuamini Baba, Baba yangu unisaidia na Yesu anaweza, Bwana wangu Yehova Mungu wa milele, mambo yote anawe. Bwana anaweza mambo yote, sitakuacha Bwana. Mungu wa milele ana Jehova Baba wangu, ninamngojea hata kuponya nawe. Israeli mponyaji anaweza. Bwana wa mabwana, Mighty God ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu zote. Baba, twasema ni asante. Asante kwa ibada hii Bwana, twasema ni asante mbele zako, twakushukuru kwa sababu unaweza. Wewe ndiye unasuluhisha. Nitukuetereire, tuna mambo mengi Bwana. Bwana, tunahitaji utusuluhishie. Leta suluhu Bwana, wazee, wamama, vijana, wasichana na pia na watoto. Leta suluhu Baba, wewe unaweza Bwana. Tunakungojea kwa ajili ya huu mjengo Bwana, tunangojea usuluhishe hii mambo. Siku moja Bwana tuabudie mahali pale, kwa sababu unaweza, unaweza Bwana. Tunakungojea tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, taifa letu litaenda kwa uchaguzi. Bwana, ulete suluhisho, lete suluhisho katika nchi yetu ya Kenya Bwana, kwa sababu unaweza. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Saidia Wakenya wote, kaunti zote 47. Bwana, wanapoenda kufanya maamuzi, wafanye maamuzi itakayokuwa ni ya baraka katika taifa letu, katika kaunti zetu, kwa sababu unaweza. Asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu. Nasema asante, nasema, nasema, nasema moyoni mwangu, nasema. Naomba uniinulie mkono wako wa kulia mbele za Bwana. Niombe tu ombi hili pamoja na wewe kwa ajili ya maisha yako. Hata mimi nahitaji suluhisho ya Bwana, hata wewe unahitaji suluhisho kwa mambo mengi, unahitaji kuona suluhu ya Bwana. Na Baba, kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili wewe ndio unayetuma neno Bwana, litimize mapenzi yako, litimize kwa kila mmoja wetu. Bwana, tunao wanakungojea kwa mambo mbalimbali, wanangoja usuluhishe, wanangoja suluhu Baba. Angalia maeneo mbalimbali, wanahitaji suluhu Baba, si nyumba zao, si ndoa zao, si watoto wao Bwana, si biashara zao, si maisha yao Bwana. Ninaomba wanataka suluhu Baba. Oh, ninaomba wakumbuke Baba, ibada ya leo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Bwana, ukasuluhishe mambo yao. Kesi zao ni urgent Bwana, kesi zao ni urgent Bwana. Wako ndani ya moto, wako ndani ya simba, wako ndani ya mambo mbalimbali, watoto wao wako ndani ya mambo mbalimbali. Leta suluhisho Baba, na wakabidhi mikononi mwako, na wakabidhi mbele zako Bwana, kwa sababu unaweza. Wasaidie Bwana, kwa sababu unaweza. Wapiganie hizo vita, wapiganie hizo changamoto, wapiganie hizo hali Bwana, kwa sababu unaweza. Na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Nasema ni asante. Wawe na wiki ya baraka, wawe na wiki ya ulinzi, wawe na wiki Bwana isiyo na shida na matatizo. Waondolee aibu na machozi Baba, ninawaombea mema, waepushe na magonjwa, waepushe na mabaya, waepushe na hila na njama za mwovu shetani. Baba, wabariki na kuwafanikisha. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe na upewe sifa, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo Bwana wangu nimeomba na kushukuru, na kanisa lote liseme amen. Amen. Pigia Bwana makofi, mshangilie Bwana na mabwana, mshangilie mfalme wa falme.